Timu ya Simba wamejibu kile ambacho kimekuwa kikilalamikiwa na mashabiki. Hii ni mara baada ya timu ya Simba kupoteza mchezo wa kirafiki wa kimataifa kwa kufungwa goli na Atasola, huku mshambuliaji wao Mzungu akikosa magoli ya wazi. Simba wametoa taarifa hii kwa umma. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mikataba na makocha wa viungo Sbaini Karimu na kocha wa makipa Mohamed Rashidi. Uongozi wa klabu unashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajia kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Na taarifa hii imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sport Club, Septemba 6, 2022. Lakini vile vile tunakumbuka mara baada ya ujio wa kocha Maki, Onyango amekuwa hana raha katika klabu hiyo. Hii ni mara baada ya Onyango kusugua benchi katika mechi za Simba walizocheza hadi Onyango kufikia hatua ya kuishtaki Simba TFF huku akiomba kuvunja mkataba katika klabu hiyo. Je, ni hiki kimesababisha makocha hawa waondoke au kile ambacho kilikuwa kinalalamikiwa na mashabiki mara baada ya Simba kupoteza katika mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa? Subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.